NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أشكر الله سبحانه وتعالى, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake alituchagua sisi wachache katika wengi wanaoishi eneo hili la maziwa makuu, akatutunuku neema hii ya Uislamu bila kumwomba, bila juhudi hata ya mmoja kati yetu. Tunamshukuru Mola wetu kwa neema hii na tunazidi kumwomba atuthibitishe kwenye Uislamu huu sahihi mpaka hapo tutakapoondoka ulimwengu. Allahumma amin. Sala na amani kutoka kwake zimwendee wa mwisho wa manabii Profesa wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ambaye aliulea umma wa Kiislamu kuanzia maswahaba, akaufunza dini, akaufunza kila ambacho alitambua kuwa ni kheri kwa umma huyu. Mtume alitufunza nacho, akakibainisha, akakiweka wazi, akatuhimiza na mengi katika hayo akawa yeye ndio wa mwanzo kuyatekeleza na kutuomba tumwigie, na kila alichojua kina madhara na sisi kunako maisha yetu ya duniani, kunako kesho mbele ya hisabu, alituonya kwacho, akajitenga nacho mbali, akafikia mtume kufa ili hali dini imekamilika. Neema Allah amezitimiza kunako Uislamu, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni shahidi pale ambapo mwenyewe alisema kwamba ameturidhia Uislamu uwe ndio dini yetu. Alipozungumza Allah katika Suratul Maida akasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Siku ya leo, siku ile ilikuwa ni siku ya Ijumaa na mida ya alasiri tarehe 9 za mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwezi wa 12 katika taratibu ya miezi ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallama yuko katika hija yake moja aliyohiji kwenye bonde la Arafa katika mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama. Mtume yuko anawahutubia maswahaba, aya hiyo inateremka. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, hii siku ya leo ya Ijumaa ya tarehe 9 nimeikamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu kwenu Waislamu nimezitimiza, wa raditu lakum alislamu dina, na nimekuridhieni Uislamu ndio dini. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kama tunavyopenda kuhusiana mara nyingi katika maisha yetu haya, hakuna tunachokimiliki cha thamani kama Uislamu, kama imani, kama tauhidi. Mengine yote yanakuja nyuma. Ukimwona mtu anaishi mwa dunia hana Uislamu, huyo yeye na mnyama hakuna tofauti. Kama leo tuko Waislamu, ni utashi wake Allah, tuutendee haki. Kesho hatujui tutakufa tuko katika itikadi gani, lakini tumlilie Mwenyezi Mungu atufishe tukiwa tuko Waislamu. Semeni amin. Allahumma amin. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Imran, Allah anamwambia mtume wetu Muhammad sallam, na ndio usia wangu wa leo kabla ya kuingia kwenye darsa, anasema qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubiduhu ya'lamuhu Allah. Muhammad, waambie Waislamu ikiwa kwamba watayaficha yale ambayo yako ndani ya nyoyo zao miongoni mwa malengo wanayokusudia mazuri au mabaya, au wakaamua kuyasema kuyaweka wazi, yote mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa, mkiyaficha au mkiyaweka wazi, Allah anasema yaalamuhu Allah, Mungu anayajua. Na sio tu hayo, wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na Allah anayajua yale yanayotendeka mbinguni na yale yanatendeka ardhini, iwe kwenye giza, iwe kwenye mvua, iwe kwenye kimbunga, iwe wakati theluji zinadondoka. Allah anayejua yote yanayotendeka, hakuna kinachofichamana kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye hadithi mtume wetu Muhammad akasema, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, wa fi riwaya wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila ish ila qulubikum wa a'malikum. Mtume akasema hakika Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala, na yote mnayotenda ya ibada na ya ada, Allah mkuwahesabu ili awape thawabu. Hawatizami kwenye miili yenu kama mmevaa vizuri, mmependeza, mnavutia, wala hawatizami kwenye nyuso zenu kama uko vizuri kimuonekano, lakini Allah anatizama vitu viwili, walakin yanzur ila qulubikum, Allah anatizama kwenye nafsi yako, hicho unachokitenda, hiyo sala umesali ya magharibi, lengo lako nipi? Kwa nini umesali? Unakusudia nini? Anatafuta nia, ikhlas wa a'malikum. Kisha la pili, Allah anatazama hicho kitendo, hiyo sala ulivyoisali. Je, umeisali kama alivyoisali mtume wetu Muhammad? Sharti ngapi hizo? Mbili. Na hizo ndio lituwekea maulama wa fiqh, shartani liqabuli amal, ili kila kitendo Allah akikubali lazima kiwe kimeeneza masharti mawili. Sharti ya kwanza al-ikhlasu lillah, kitende kitekeleze kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiji kusali kwa sababu tajiri wako amekwambia kama hausali hauna kazi, hautapata kitu mbele ya Allah kwa sababu umetii amri ya tajiri na kulinda maslahi yako ya kazi. Lakini hata kama wamekukumbusha hilo, tia nia kama mimi nasali kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutii amri yake, kwa sababu Mungu amesema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, hamkuamrishwa isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu mukhlisin, kwa ikhlas kunako dini yake. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale wanapotenda matendo wayatende kwa ikhlas. Allahumma. La pili, mutabaatu rasulillah, mlitende kama alivyolitenda Mtume Muhammad, mlitende kama alivyolifunza Mtume Muhammad sallallahu. Anasema mama yetu Aisha, mke wa Mtume Muhammad, ummul mu'minin, mama waaminifu, anasema alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu akisema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Riwaya Muslim, Aisha anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Ya kwanza riwaya Bukhari, Mtume anasema man ahdatha, atakayeleta jambo lolote lipya, kitendo chochote kipya, fi amrina hadha, almurad bil amri fi dinina, kwenye dini yetu hii, fahuwa rad. Mtume anasema hicho Mungu atakirejesha kwake, Mungu akipokea. Aisha huyo huyo kwenye riwaya Muslim wanasema Mtume anasema man amila amalan laisa alayhi amruna, atakayetenda kitendo ambacho hatukutenda sisi, yani Mtume, fahuwa rad. Kitabu rejelea. Kwa hiyo tufate nyayo za mtume wetu Muhammad. Kama mmenielewa usia wangu wa leo na kuhusieni usia ambao alituhusia mmoja miongoni mwa masalafi swaleh ambaye ni Sheikh Al-Hasan Al-Basri. Wa Hasani wako wengi, au Sheikh wanaitwa Sheikh Hasani wako wengi sana, lakini ukisikia limetajwa Al-Hasan, Al-Taarifu Al-Hasan, sio mimi, sio yule, lakini yuradu bihi Al-Basri, imam mmoja miongoni mwa vigogo waliotumikia dini ya Allah, ambaye aliishi katika mkoa wa Basra na mpaka leo upo katika mji wa Iraq. Ametuhusia, anasema mambo sita, na ndio usia wangu kwenu. Anasema fasadul qulub mutawallid min sittati ashya. Wallahi, huyu ni mmoja katika masalafi saleh, katika waja wema waliotangulia. Anasema kuharibika kwa nafsi, na tumesema ikhlas fasi yake ni wapi? Rohoni. Na Mtume akaenda mbali akasema attaqwa hahuna, ucha Mungu fasi yake ni wapi? Rohoni, sio kwenye mavazi, sio kwenye kauli. Ucha Mungu ni hapo.
Na ndio maana Mungu akasema fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Isitokee hata mmoja akajitakasa akajifanya ni mwema, kwa sababu Mungu ndio anamjua mcha Mungu kati yenu. Wengine wote, binadamu wote, uwe mzungu, uwe Mwarabu, uwe mweusi, sote tuko sawa, sote tunashindana kusema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora mwenye thamani kati yenu mbele ya Allah ni mcha Mungu. Allah atupe ucha Mungu, Allahumma amin. Sasa shekhe anasema fasadul qulub, madama ucha Mungu kwenye nafsi na ikhlasi kwenye nafsi na nafsi za waja, roho za binadamu kuharibika kwake kwatokana na mambo sita. Mutawallidun min sitati ashya, kwa lugha nyingine vitu sita vyapelekea nafsi, moyo, roho ya Muislamu kufanya nini? Kuharibika. Jitende navyo mbali sana. Cha kwanza, na ndo wengi wallahi wamezamilia hivyo, yudhnibun birajai tauba. Wako wengi katika Uislamu, hasa vijana, hasa vijana wanaohisi kwamba wako na afya njema na bado wako na uhai, wanaita esperance de vie, bado wanahisi kwamba bado tutaishi, yani umri haujaenda. Maana wakati mwingine umri unadanganya watu. Kuna watu wanajidanganya wanafikiri kwamba kufa, wanakufa wagonjwa tu. Subhanallah. Yudhnibun birajai tauba, unawakuta vijana kama hao wa kike wa kiume wanazamilia kunako madhambi, kunako makosa madogo madogo wanayafanya, na vile vikapako makubwa makubwa. Baadhi wako kwenye zina, audhu billahi min dhalik. Mungu atuepushe na atutenge sote mbali na uzinifu. Zina ni mbaya sana, zina ni deni, zina ni uchafu, zina ni njia mbaya sana. Manzana yuzna bihi, ukizini binti ya watu na utaziniwa kwako. Zina ni mbaya sana. Mmoja wako kwenye zina, wengine wako kwenye almukhaddarat, vinavyolevya, wengine kwenye muziki, wengine wanaona watoe ndevu, wengine wanaona wavae nguo ziwaenee. Kuna kijana unamkutana anavaa nguo, wewe ukimtizama unajiuliza huyu kuivua inakuwaje? Yaani inabidi kwanza akae ile chini, labda aje wengine ndio ikokoti. Wengine wanavaa za kuchanika chanika, wengine anavaa nguo akisujudu kichupi kinaonekana. Nadhani wapo eh? Yaani watu wanafanya madhambi alafu wana matarajio watatubu. Wanapokuwa kwenye makundi yao, unasikia mjinga anawaambia wenzake eti tambia ujana fainale uzeeni. Anasema tambia hivi, tuko vijana kwanza tuvunje jungu, alafu tukikua na sisi tutatubu. Ukiwa na muono huyo unaua nafsi yako, kwa sababu unakuwa unahisi kwamba si nitatubu, nitatubu. Kwa hiyo kosa haulioni tena kama ni kosa. Allah tulinde tusi miongoni mwa hao,
Wallahi.
lakini atuweke katika wale wale aliowasifu Mungu akasema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah tujalie tuweke miongoni mwa hao. Anasema walladhina idha fa'alu fahisha, Waislamu wazuri, Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao wazuri, ni wale ambao wanapoanguka katika machafu. Sasa ni binadamu, si malaika. Wanapoteleza wakaanguka katika machafu, au dhalamu anfusahum, au wakayatenda matendo ambayo yamepelekea kudhulumu nafsi zao. Baada ya kuyatenda au kipindi wanayatenda, dhakarullah, wakamkumbuka Mwenyezi Mungu. Hapa Mungu si ananiona hapa? Kama Mungu akimtuma malakul maut akanichukua mwa hii hali, mimi naenda wapi? Mwenyezi Mungu mbona ni muwezo kila jambo, hata ananistiri hapa, kesho akinianika mbele ya binadamu wenzangu, ima duniani au akhera, mimi nitakuwa wanani? Nafsi yake ikaingia oga, fastaghfaru lidhunubihim, kisha kwambia Mungu nisamehe. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala, ukimkosea na ukatubia ukweli kutubia, wallahi Mungu anakusamehe. Fastaghfaru lidhunubihim.
Kisha baada ya kuomba msamaha wanaelewa kwamba hakuna mwingine anayo haki ya kusamehe isipokuwa nani? Allah. Alafu wakishaomba msamaha na wameamini hivyo, walam yusiru ala ma faalu, hawarejei tena mwa yale makosa, hawaendelei mwa yale makosa, wahum yaalamun, ili hali wanajua kwamba niliwahi kumkosea Mungu, lakini umerudi. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yanaua nafsi ni hicho, mtu kufanya makosa akiwa na matarajio kama atafanya nini. Ndugu zangu Waislamu, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume Muhammad, mjuzi kuliko mimi na wewe, hibrul umma walimwita hivyo, wino wa ummati Muhammad, turjumanu lquran, mfasiri wa Quran. Sahaba aliombewa dua na Mtume, Mtume akamwombea akisema, Allahumma faqihu fi din, Mungu mpe ujuzi wa dini ya Kiislamu, wa alimuhu ta'wil, na umfunze tafsiri ya Quran. Anasema maneno yake ya hikma, anasema taakhiru tauba dhambun yastahiqu tauba minhu. Ibn Abbas anasema taakhiru tauba, kuchelewesha kutubu. Hii unafanya tu madhambi, nitatubu, nitatubu, unachelewesha huku, kuchelewesha tu na yenyewe ni dhambi pia, ambayo inahitajika na yenyewe pia uifanyie tauba. Lakini akatuhusia Ibn Abbas akasema, ihdith likulli dhanbin tauba, ihdith likulli dhanbin tauba, kila unapoanguka mkosa tubu. Usiseme nitatubu kesho, kesho kutwa. Kesho sio yako. Sawa jamani, ni wangapi wamelala wazima wanategemea wataamka, lakini hawaamki? Si mnawajua, si wako wenye mmewadiriki. Ni wangapi mmeagana nao, mnajua mtaonana kesho, lakini hamuonani. Kama leo mimi na wewe tuko hai, Allah bado anatuazima pumzi. Hilo ni moja miongoni mwa yale yanaua nyoyo za watu, kufanya madhambi kwa matarajio kufanya nini? Kutubu. Allah tulinde tusi miongoni mwa hao. La pili, na nakuombeni kwa ajili ya Allah, nakuombeni ndugu zangu, nadhani tuna zaidi ya miaka 2 tuko tunapeana mafunzo hapa msikitini. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, huu msikiti utatutolea ushuhuda mbele ya Allah siku ya Kiyama. Kataeni au mkubali, huu msikiti utatutolea ushuhuda mbele ya Allah siku ya Kiyama. Tuna zaidi ya miaka 2 tunafundishana na kuhusieni na kuombeni kwa ajili ya Allah. Haya machache tunayofikishiana, jitahidini miatie katika matendo, jitahidini miatembelee, jitahidini muwafikishie wengine. Wallahi, yawezekana Allah akakujalia wewe ukawa umeyapokea ukamfikishia mwingine, mwingine akayafanyia kazi zaidi ya wewe, ikawa zile thawabu pia anazopata na wewe zinamimina kwako, kwa sababu wewe ndiyo sababu ya yeye kuyapata. La pili, wayataallamuna alilma wala ya'maluna bihi, miongoni mwa yale yanayoharibu nyoyo za Waislamu, yanapoteza imani, yanapoteza uchamungu, wakati mwingine yanafikia kupoteza tauhid, ni pale unawakuta Waislamu wanasoma mengi katika dini yao, wanapokea mengi, hutuba zinatoka ni nyingi, darsa mnapata ni nyingi, mawaidha ni mengi. Madhara yanakuja wapi? Wala yaamaluna bihi, lakini ameyatii katika matendo. Wallahi ni msiba fauka almusiba. Afadhali ukafanye kosa kama itatokea, lakini we haujui hukumu yake na haujui kama ni dhambi. Ukifanya dhambi yoyote na haujui kama ni dhambi, Allah atakusamehe, alishaahidi, wama kunna muadhibina hata nabatha rasula. Allah amesema sitamwadhibu mtu mpaka ujumbe umfikie. Lakini unafanya, umepokea, unajua hiki ni kosa, hii ni dhambi, wewe unafanya. Subhanallah, mbele ya Allah ni mazito. Kwa hiyo katika yale yanaua nyoyo zetu, umepokea, umesoma, umetambua, alafu hautii katika matendo, na hasa kama walivyosema mashehe zetu, as-sunna fa in lam tutabbaq tunsa. Sunna za mtume wetu Muhammad ziko nyingi, ukipokea hata moja, kama hauitii katika matendo utaisahau, wallahi utaisahau. Lakini ukiitia matendo ukadumu nayo hauwezi kusahau.
Nenda kamuulize mama mkubwa, bibi, babu ambaye ana miaka mingi anafunga siku 3 kila mwezi. Siku hizo kama unaye mfamilia, kamuulize tu, babu, na hizo siku 3 hizo somo unafunga ni somo gani? Atakwambia nini? Atasema nini? Mbona mjibu? Tutaishia hapa. Atajibu? Atasema bedha. Kwa nini analijua hili neno bedha? Kwa sababu wanadumu yenu. Hauwezi kusahau abadan. Na ndio kawaida ya sunna, kama uitii matendo utaisahau. Ndio maana ukipokea tia matendo. Mtume alisamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yenye angetenda, lakini alitekeleza sunna. Mimi huwa ninachukia sana ninapomwona Muislamu anasema sunna ukifanya thawabu, kama hukufanya mnasemaje? Huwa inaniuzi sana hayo maneno, wallahi yananiuzi. Eti kama ukufanya hapo, astaghfirullah. Sunna fanya tu, uiache pale ambapo una dharura, sio kwa kuamua. Uhai wa dunia usidanganye, wallahi usidanganye. Kwa hiyo katika yale yanaharibu nafsi, na pili, wayataalamuna alilma, watu wanasoma wanapokea mengi katika ujuzi, wala yaamaluna bi, lakini hawayatii katika matendo. La tatu, wa idha amilu la yukhlisun, na kuna wale ambao mashallah wanasoma wanapokea, Allah tulinde tusi miongoni mwa hao, alafu wakishapokea wanayatia matendo, lakini wa idha amilu, wanapoyatia matendo wanayafanya kwa riaa, hawayafanyi tena kwa ikhlas, wanayafanya kwa kutafuta sifa, kwa kujionesha. Yani unakuwa ni mchoko wa bure, maana ukitenda kitendo kwa riaa Allah hakipokei, wallahi hakipokei. Au kwa sum'a, acha nitende wanisikie, hasa vijana. Mimi nakufa na vijana. Mtu anaenda kutoa azana na wenzake utanisikia. Akikaribishwa kusoma Qur'ani kwenye halaka au kwenye mahfali yoyote ya harusi na nini, anajipanga vizuri, anambia nitawapa, yani nia yake haupati sawabu hata hiyo. Lakini ukapodoa sauti kwa sababu dini imeruhusu. Mtume wetu Muhammad amesema tumeruhusiwa na dini kupodoa sauti kwenye mambo haya kwenye qira'atul Qur'an wal adhan, vitu viwili tu. Kisoma Qur'ani, podoa sauti yako, na kutoa adhan ni ruhusa. Kwa hiyo wewe ukapodoa sauti yako kwenye adhan au kwenye kusoma Qur'an, ima uko unasalisha, ima uko unafundisha, ima unasoma mwenyewe, kwa kutii hayo ndio utapata thawabu, sio kwa kujionyesha. Maana kuna wengine akizungumza anazungumza kama mwanaume, lakini akitoa hutuba unashindwa kuelewa ni mwanaume au mwanamke wako, nageuza na sauti. Ya nne, miongoni mwa yale yanaharibu nafsi za watu, wayakuluna rizqa Allahi wala yashkurun. Katika yale yanaharibu nafsi za watu, imani inashuka. Wanakula riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawamshukuru Mwenyezi Mungu. Kinyume chake, wanakula wanashiba, alafu wanaenda kumkosea Mwenyezi Mungu. Yaani mtu anashiba riziki ya Allah alafu anaenda kufanya madhambi. Allah tulinde tusi miongoni mwa hao. Semeni amin. Na hakuna baya kama Mungu akikuneemesha neema yoyote ile, alafu kaitumia katika njia mbaya, unakuwa umemkufuru Mwenyezi Mungu. Tano, wala yardauna biqismati llah. Allah atulinde sote tusi miongoni mwa hao. Katika yale yanaharibu nafsi, anasema Sheikh Al-Hasan Al-Basri, wako Waislamu ambao hawatosheki, hawariziki na gao lake Mungu wao, hawakubaliani na yale Mungu amewapa. Yaani kila siku yeye analia. Na ukimwambia ndugu yangu, naona mambo ni mazuri, anambia acha wewe, nyumba usioishiemo, uinje wewe unadanganya. Wakati amri ya Mungu anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Sio Mungu amesema hivi. Kunako neema yake Mungu alikuneemesha isimulie. Sasa wenzako wanaiona unayo, wewe unalia. Unalia.
Kila siku tunawaambia ndugu zangu, tunachohitaji sio kumiliki vingi, lakini tunachohitaji ni kumiliki baraka nyingi katika vile Allah ametupa. Kama nilivyokuwa nasema Mtume, wabarik lana fima ataitana, Mungu utubariki kwa kile ambacho unachotupa. Ya mwisho ambayo yanaharibu nafsi, wayadfanuna mautahum wala ya'tabirun. Na sita, tunazika kila siku ndugu zetu, jamaa zetu, wenzetu, lakini hatuwaidhiki. Tunakwenda kuwazika wenzetu ambao tumekuwa nao, tumecheza nao, baba zetu, mama zetu, lakini hatupati mawaidha. Yaani tukishawazika ni siku tatu nne basi. Kesho ukifa, mimi kesho nikifa. Binadamu tumegawanyika. Kuna watu ambao watahuzunika na kulia sana, yaani wakichukua muda mrefu sana, labda siku tatu, siku tatu wanakufikiria, wanakuwaza, wanakosa amani. Maskini shekhe wetu alikufa, ndugu yetu, ina lillahi, ndo njia yetu, siku tatu. Kuna wengine watazidi hapo kidogo, labda wiki, bado wana maumivu, tumepoteza shekhe. Kuna wengine watazidi hapo kidogo, labda mwezi, kila kine tulipoteza mtu wallahi tu. Na kuna wengine watazidi hapo, labda miezi 4, pengine na siku 10, kama alikuwa na wake hapo, mke atakaa analia, pengine na watoto wake. Na kuna wengine wataenda kwenye miezi 6, na inawezekana pakawepo wataenda kwenye mwaka mmoja, na inawezekana pakao wengine hata baada ya miaka 10 watakuwa wanasema tulimpoteza mtu, na kuna wengine watakusahau. Alafu ukumbuke ya kwamba gisi kila ukiamka simu yako unakutana umeandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun na emoji ya mtu kafa, maana zinatembea sana kwenye simu eh. Basi ukumbuke kuna siku hiyo hiyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun itaandikwa kwenye masimu, lakini itakuwa ni wewe. Maana kuna wakati mtu anasahau, anajua ni wenzake tu utakao unatumatuma. Kuna siku na wewe ndio itatumwa ya kwako. Kumbe tukumbuke kwamba kadiri tunawazika wengine na sisi tuko tunafikiriwa kwamba sote tuko kwenye sira moja, sisi wote tuko kwenye laini moja. Kila ambaye wakati wake ukifika anafanya nini? Anaitika. Na ndio maana suna ya uhai, kila mmoja wetu anajua umri wake ambaye anao. Kila mtu kimuuliza miaka yako ni mingapi, atatulia, atakwambia, lakini hakuna mwanajua amebakiza kiasi gani ili aondoke. Hiyo ni siri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa tumuombe Allah tupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu Waislamu, mambo ya sita tukiepukana nayo, bila shaka tutakuwa tuko vizuri duniani na kesho akhera.
Ibnu Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.